Tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Shukrani sana kwa kunifanya niendelee kuwa kwenye screen yako. Kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia, wote ambao mmesha subscribe, asante sana kwa kusubscribe. Wale ambao unachaga comments hapo chini, hata wewe asante. Wewe ambao unachaga comments hapo, kaka tulie basi. Wewe unachaga comments hapo chini, shukrani sana. Wewe ambao una like, asante pia. Na hata wewe unaishare video hizi na marafiki zako. Rasiacha bwana. Mbona ufanyie hivyo? Leo nataka kuongelea vitu vikuu vitano tu ambavyo naamini kwamba wewe kama binadamu unapaswa kuzifuatilia ili maisha yako yawe bora zaidi. Vitu vyenyewe ninavyotaka kukwambia ni kwamba, cha kwanza, naomba ufahamu kwamba wewe ni wa kipekee. Hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote duniani kwa namna ambavyo wewe unaweza kufanya. Watu mnaweza mkapewa kitu kimoja, watu watano, 10, lakini kila mmoja atafanya tofauti na mwenzake kwa sababu kila mmoja ni wa kipekee. La pili ambalo nataka ufahamu ni kwamba lile neno unalojitamkia wewe ni sawa na sala. Watu unakuta mtu anasema kwamba mimi siwezi, oh mimi nimelaaniwa, oh mimi sijui, wengine wana bahati, mimi sina. Kile unachojitamkia wewe ni sawa na unasema sala. Kwa hiyo utakachojitamkia ndicho kitakachokuwa. Wengine wanasema maneno huumba. Angalia sana matamshi ambayo unajitamkia wewe au kuwatamkia watu wengine au hata kuwatamkia watoto wako, kwa sababu maneno huumba. Jambo la tatu ambalo nataka kukuambia ni kwamba wewe ndio dereva wa lori lako. Unakumbuka Magu alisema kwamba yeye ni kama dereva katika lori hili ambayo ni nchi kama Tanzania. Basi usisahau kwamba pia wewe katika maisha yako, wewe ndio dereva wa lile lori. Wewe ndio dereva wa lori lako la maisha yako. Kwa hiyo direction unataka kwenda, speed unataka kwenda nayo, watu unaotaka kuwapakiza ndani ya lori lako, vyote decision hizo unazifanya wewe. Kwa hiyo usimlaumu mtu yoyote katika maisha yako, kwa sababu vyote ni sisi wenyewe tunaamua. Ukiamua kuwa na furaha utakuwa na furaha. Ukiamua kwenda direction fulani utaenda. Ukiamua kuwakaribisha watu fulani kwenye maisha yako, hao hao unawakaribisha, unaamua wewe mwenyewe, kwa sababu usipoamua hawatakuwepo kwenye maisha yako. Kitu cha nne ambacho nataka kukuambia ni kwamba tabasamu huambukiza. Hivi umewahi kwenda mahali ambapo ukakutana na mtu hata humjui, lakini akatabasamu afu na wewe ukajikuta tu automatic unatabasamu? Kwa sababu wanasema tabasamu linaambukiza. Jaribu kila mara kuweka tabasamu usoni mwako. Unapoenda popote, weka tabasamu usoni mwako. Huwezi kujua kwamba mtu unayekutana naye anaweza akawa kwenye hali mbaya sana, lakini tabasamu lako likampa relief ya hata sekunde 5 tu za kutabasamu na kusahau yale magumu anayoyapitia. Siku zote usisahau kuvaa tabasamu lako. Kitu cha tano ambacho nataka kukuambia ni kwamba siku zote bora watu wakuchukie kwa kile unachokiamini kuliko wakukupende kwa kile ambacho si wewe ulivyo. Namaanisha ni bora usimamie ukweli wako wewe. Ni bora uchukiwe kwa sababu wewe jinsi ulivyo ndivyo ulivyo kuliko kupretend ili watu wakupende, kwa sababu kamwe haitakaa idumu. Yes, hadi Baby Popular naye kakubaliana na hilo. Asante kwa kuongezea. Bonus nataka kuachia ni kwamba ukiamua unaweza. Namaanisha kwamba sasa hivi ukisema kwamba bwana, vyuma vimekaza, lakini nataka kuanzisha hiki, nataka kufanya hiki, nataka kusaidia familia yangu, nataka kuanza kuongea na ndugu ambao nilikuwa siongei nao, nataka kufanya nini. Ukiamua wewe mwenyewe unaweza. Chochote utakachoweka akili yako kutaka kukifanya, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo huo, unaweza kufanya. Ni hayo yote nitaka kushare na wewe siku ya leo. Vitu vikuu vitano ambavyo naamini kwamba ukiishi navyo katika maisha, ukivitegemea katika maisha, hamna linaloshindikana. Lakini katika yote hayo unaweza kuwa umesikia kwamba nimetaja kitu kimoja kikubwa katika kila jambo, Mwenyezi Mungu. Omba katika nafsi yako, kutokana na dini yako, kutokana na imani yako, lakini kama usisahau kwamba kuna yule mwenye nguvu kuliko sisi wote binadamu, na huyo ndio anayetupa katika kila jambo tunalolitenda. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe. Basi kaka. Haya. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe. Shukrani kwa wewe ambaye kaka, stop it. Shukrani hata kwa wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye una comment hapo chini, wewe ambaye una like, wewe ambao una share video hizi na ndugu na jamaa na marafiki zako. Asante sana, support yenu ni kubwa sana na ndio inanifanya napata nguvu za kuendelea kufanya video hizi. Asante sana na mpaka siku nyingine. Bye bye.